Maswali yamekuwa mengi sana na sehemu sahihi ya kujibu maswali hayo ni hapa Data Sports TV. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula. Nipo na brother Geoffrey MWAMNYANYI. Kubwa zaidi tupo hapa kujibu kile ambacho watu wengi wanajiuliza kuhusiana na klabu ya Young Africans. Je, Young Africans imeshuka kiwango ama je, nini ambacho kipo kwa klabu ya Young Africans mpaka watu hawakioni kile ambacho walikuwa wanakiona msimu uliopita, kwa maana ushindi wa magoli mengi, lakini bado timu inashinda. Kipi bora, nini kipo na kadhalika, utavisikia kutoka kwake brother Geoffrey MWAMNYANYI. Lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wasiliana nao kwa namba ambayo unaiona hapo chini, Donuru anaipitisha. Twende sambamba kujua nini ambacho kipo katika klabu ya Young Africans. Brother Geoffrey MWAMNYANYI, upo vizuri?
Upo vizuri kabisa Katalambula.
Naam.
Jina la wapi hili?
Jina la Tabora hilo.
Ah, safi.
Yep.
Basi nishawahi kuishi Tabora National Park.
Okay. Vizuri.
Na nishafundisha pale Tabora Girls.
Tabora Garage. Yeah. Tupo vizuri Tabora kule.
Mko vizuri. Wakarimu sana.
Sana sana. Shukrani kwa hilo.
Asante.
Brother bwana, maswali yamekuwa mengi sana. Kadri mechi zinavyozidi kwenda, hilo swali linazidi kuulizwa. Mwanzo tulikuwa tunalipotezea, lakini tukaona hapana, ni wakati sasa wa watazamaji wa Data Sports TV wapate elimu au wapate kujua kuhusiana kile ambacho kinaendelea. Msimu uliopita Young Africans ilikuwa inapata ushindi wa magoli mengi, lakini pia soka safi watu walikuwa wanalishuhudia. Lakini msimu huu watu wanaona kuna utofauti. Tunataka kujua, je, Mwalimu Miguel Gamondi amejaribu kubadilisha mbinu zake? Je, wapinzani wameshaijua Young Africans ama nini ambacho kipo kwa Young Africans mpaka watu wanakosa kukiona kile ambacho walikuwa wanakiona msimu uliopita?
Kimsingi unapotaka kusema jambo lolote ama la kuthibitisha limekaa vizuri au vibaya, lazima ulizungumze kwenye muundo wa kumbukumbu rejea, lakini lazima pia ulizungumze kwenye muundo wa ulinganifu juu ya hizo nyakati mbili au tatu ambazo nataka kuzilinganisha.
Yes. Naam. Yep. Yep. Yes.
Unazungumza Yanga ambao msimu uliopita walikuwa ni mabingwa wakifuatiwa na Azam FC na baada ya hapo wakafuata Simba, sio?
Yep. Yes.
Na baada ya hapo walifuata Coastal Union. Lakini ni Yanga ambayo ilikuwa inafunga magoli mengi kama umesema. Kuna watu wamepitia vipigo vya mahangaiko.
Yep. Yes.
Simba alikutana na magoli 5, JKT Tanzania alikutana na magoli 5, KMC Football Club alikutana na magoli 5.
Tano.
Kwa hiyo kuna watu walibabuliwa babuliwa kwa kiwango cha kutosha tu.
Yeah. Yes.
Kitu ambacho msimu huu mpaka sasa hakijaonekana.
Yeah.
Na hakijaonekana, tafsiri yake ni kwamba katika michezo 9 ambao mpaka sasa hivi Yanga wamecheza, mchezo pekee ambao Yanga wamefunga magoli mengi ni kwenye ligi kuu ni mchezo walioshinda magoli 4 dhidi ya Pamba Jiji.
Yes. Yeah. Sahihi.
Lakini michezo mingine tuliyobakia ni ama goli moja au magoli mawili au zaidi ya hapo ni hayo magoli 4.
Yeah.
Kwa hiyo ukichukua comparison ya kwanza, ulinganifu wa kwanza kwamba michezo ya mwanzoni mwanzoni Yanga waliwababua babua watu msimu uliopita, na sasa hivi unasema yes, kuna eneo ambalo Yanga wamepungua.
Yes. Yeah.
Eneo gani? Ni eneo la kufunga magoli.
Magoli.
Lakini ukienda kwenye eneo la pili, je, Yanga hawafungi magoli kwa sababu hawatengenezi nafasi au hawafungi magoli kwa sababu washambuliaji wake wanapoteza nafasi? Hapa ndipo unapokuja kupima tactical performance ya Young Africans kama timu imekuwa bora kiasi gani au imepungua kiasi gani.
Yes. Sahihi.
Nafasi zingekuwa hazitengenezwi, ungesema Yanga tactical wamefanyaje? Wamedrop.
Wameshuka.
Lakini kwa kuwa nafasi zinatengenezwa alafu washambuliaji hawawezi kutumia hizo nafasi, unazungumza tofauti kwamba ni wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye eneo la ushambuliaji ndio ambao wameonekana kutofanya vizuri.
Yeah. Vizuri.
Kwa mfano kwenye eneo la kufunga sasa unamwangalia Maxi Mpia Nzengeli ambaye ndio unasema anasumbua kwenye safu ya kiungo mshambuliaji kwa Young Africans kwa threat wapinzani na kufunga magoli.
Nzengeli. Yes. Yep. Yes.
Lakini ukiangalia washambuliaji wale pase unasema hao ni washambuliaji 100% ambao wamesajiliwa na kila mtu alikuwa anaona kama sasa hivi magoli yatakuwa mengi kwa sababu walishaji wapo na wao wanatakiwa tu kuconvert hizo nafasi kwa magoli. Unazungumza Prince Dube pamoja na Jean Othos Baleke, hawa ni mpaka saa hizi ni watu ambao wanateseka kwenye kufunga magoli.
Yes.
Yaani Dube nafikiri hana goli lolote, sio?
Yep.
Baleke alikuwa na goli lile goli moja la Coastal Union.
Moja dhidi ya Coastal Union. Yes.
Lakini nje ya hapo huoni assist kutoka miguu yao nyingi wala huoni magoli mengine mengi.
Yep.
Na mpaka sasa timu kucheza michezo 9 alafu mshambuliaji naturally au hajafunga goli hata moja, hao ambao tumewataja, I mean hawajafunga magoli zaidi ya mawili, na mwingine kufunga hata goli hata moja, hapo ndipo ambapo kuna question mark kwamba kuna usahihi kiasi gani kuwapata, I mean kuwa na hao wachezaji au wana changamoto gani katika usahihi ambao watu walifikiria kwamba ni sahihi kuwa nao kuweza kutumika na kufunga hayo magoli.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia Yanga kwenye eneo la kutengeneza nafasi, wanatengeneza nafasi nyingi, lakini kubadilisha hizo nafasi kwa magoli imekuwa ni mtihani. Na hapo unaenda kuangalia sasa ni ubora wa kiufundi wa mchezaji mmoja mmoja. Je, unasababishwa na kitu gani? Unasababishwa na timu kucheza pamoja, kutengeneza umbo inashindikana? Unasema hapana, kwa sababu mipira inawakuta kwenye maeneo sahihi na wao wanashindwa kufunga.
Yes.
Kwa hiyo unakuja ukichunguza kugundua ni technical ability, uwezo wa kiufundi. Kwa nini hawawi na accuracy kwenye kufunga magoli? Gundua ni swala la psychological case.
Yes.
Sasa psychologically ukiangalia Dube pamoja na Baleke, utaona Baleke hajapata muda mwingi wa kucheza kuliko Dube.
Dube.
So Dube ndio ambaye unaweza kusema kwamba pengine anaweza kawa ananyoshewa kidole moja kwa moja kwa sababu ya kutokufunga magoli, ingawa ndio mchezaji ambaye ameonekana kuwa hatari kujiposition na kupewa mipira mingi ambayo hajabadilisha hizo nafasi za magoli kuwa nini?
Kwa magoli.
Kuwa magoli.
Yep.
So tactically waoni Yanga wakiwa wameshuka, na ndio maana mpaka sasa hivi wamecheza michezo michache na wao wanaongoza ligi.
Ligi.
Kwa hiyo huwezi kusema Yanga wameshuka wakati wako pale kileleni wanaongoza ligi.
Ligi. Yes.
Unaweza kusema Yanga wameshindwa kufikia ubora wa ufungaji wa magoli, na ndio maana hata kwenye namba za magoli wamefunga magoli 13, wameruhusu goli moja.
Yes. Moja.
Tafsiri yake ni kwamba ukiyachukua magoli ile idadi ya magoli kwa wanafunga magoli matano matano msimu uliopita, mechi za mwanzoni mwanzoni kabisa, hauoni nafasi ya kufikia uwezo huu kwa sasa hivi kwa sababu ya hiki ambacho kinafanyaje kinaendelea.
Yes. Kinaendelea.
Nazungumza kwa washambuliaji na kwa timu kwa ujumla ambavyo ina struggle kufunga magoli.
Yes.
Sasa hoja ya kwamba Yanga imeshuka itakukatalia kwa sababu wao wanaongoza ligi na wanaongoza ligi wakiwa na michezo michache wao na Simba peke yake.
Yes. Yeah.
Simba ameangusha tayari alama 5.
Yes.
Yanga ameangusha alama 3.
Tatu.
Singida Black Stars yeye kashacheza michezo zaidi ya Simba na Yanga, kwa maana kacheza michezo 10.
Yes.
Na kama kacheza michezo 10 na ana alama 23, maana yake kama Yanga angekuwa ka drop au Simba au Yanga angekuwa ka drop hata kwa Simba, tafsiri yake ni kwamba Simba angekuwa juu ya Yanga kwa sababu ana michezo sawa, au Singida ambaye kacheza michezo mingi angekuwa tayari yuko juu ya Yanga kwa sababu amemzidi michezo ya kufanyaje ya kucheza.
Yes. Ya kucheza.
Sasa kama Yanga ana michezo michache na bado anaongoza ligi, huwezi kusema Yanga amedrop, ila Yanga hajawa mfanisi kwenye kufunga magoli, haja drop kwenye kupata matokeo ya ushindi, ila amedrop kwenye ufungaji wa magoli.
Yes. Yes.
Lakini vile vile ameimarika zaidi kwenye kutokuruhusu magoli.
Magoli.
Kwa hiyo ukimfanyia assessment kwenye maeneo yote matatu, kwa mfano eneo la ulinzi, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji, unagundua Yanga amepungua ubora kwenye eneo la wachezaji wanaocheza kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu hawafungi magoli, kwa sababu wao wanahukumiwa na namba za magoli.
Yes.
Lakini kwenye eneo la kiungo itakukatalia kwa sababu wao viungo wametengeneza nafasi nyingi. Kwenye eneo la ulinzi itakukatalia kwa sababu ndio timu iliyofungwa magoli machache, imefungwa goli hili moja peke yake.
Yes. Moja.
Kwa hiyo ukisema Yanga imedrop, lazima useme imedrop specifically kwenye eneo gani. Yanga wamedrop kwenye ufanisi wa kufunga magoli, la wala sio tactically kwamba Yanga wamedrop kulinganisha na timu nyingine za kwenye ligi kuu.
Magoli.
Ukichukua msimamo wote wa ligi, wao wako kwenye top. Ukiangalia msimamo wote wa ligi, wao wamecheza michezo michache pamoja na Simba kuliko wengine na bado wanaongoza. Ukichukua timu zote za ligi kuu, wao ndio wamefungwa magoli machache, goli moja.
Machache.
Ukichukua magoli ya timu zilizofunga utagundua Fountain Gate na anaongoza kafunga magoli 19, Simba anafuatia kafunga magoli 17 na karuhusu magoli 3, na Fountain Gate kafunga magoli 19 karuhusu magoli 17. Kwa hiyo unaweza ukaona anashindana yeye mwenyewe na safu yake ya ushambuliaji na ulinzi.
Na ulinzi.
Sasa kama imagine safu ya ushambuliaji ya Fountain Gate imefunga magoli 19, alafu safu ya ulinzi imeruhusu magoli 17, wakati safu ya ulinzi ya Yanga imeruhusu goli moja, unaweza ukaelewa unaposema Yanga wamedrop, lazima uspecify kwamba wamedrop, ufanisi wao umeshuka kwenye eneo la kufunga magoli na wala sio kwenye performance ya timu kwenye overall.
Goli moja.
Brother, shukran sana.
Karibu sana.
Yes, pengine labda kauli ambayo naitumia labda haipo sawa, kwa sababu mimi sitaki kuongeza chochote kwenye kile ambacho amekizungumza brother Geoffrey MWAMNYANYI. Kubwa zaidi, Young Africans unaweza ukasema labda hajafikia ile level yake aliyoweka msimu uliopita, lakini ukisema amedrop bado kuna maswali mengine inabidi ujiulize, je, ni eneo gani ambalo unaona ameshuka? Na hilo eneo ambalo utalitaja brother Geoffrey MWAMNYANYI amegusa katika maeneo hayo yote. Kwa mengine mengi ambayo unajiuliza, dondosha comment hapo chini. Sisi tupo hapa kukujibu katika kila ambacho kile wewe unajiuliza. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye brother Geoffrey MWAMNYANYI. Nyuma ya kamera ni Odonuru. Bye bye.